Unaitwa Niwe Mabaki. Nataka tupige naye story. Tikona pia yuko hapa. Lili, uko poa?
Ya, niko poa.
Hebu vaa hizo, pige story kidogo tuachie kazi.
Okay.
Kwema, nyanyua mic kidogo. Usiogope.
Okay.
Eh, vipi? Uko vizuri eh?
Safi sijui. Ya, niko vizuri.
Mtu akisema mambo vipi unachukuliaje?
Ah, ni kauli za vijana.
Na ni kijana pia.
Ya, kwao usishangae sana.
Oh, yeah.
Ya,
Sawa. Na wanao umetuletea kazi mpya inaitwa Niwe Mabaki. Nataka kujua kidogo tu idea ya hii kazi ilikuwaje na ambako unaachia.
ndio ndio. Ah, okay.
Mm.
Hii idea ya kazi imetokana sana sana na mstari mmoja kwenye Biblia, Warumi 11:5, ambayo inazungumzia kwamba Mungu alikuwa anasema na Elia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Paulo akajaribu kunukuu kwamba kuna watu ambao ni mabaki kupitia neema kwa kizazi hiki ambacho tupo sasa hivi.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo nikaudadavua na kuenda in deep sana, ndio ikaja hichi kitu kwamba mabaki ni watu ambao bado watakubali kumfuata Yesu, haijalishi na ukengemfu na nyakati tulizokuwa nazo ama na mambo mawili matatu ya giza, lakini bado watakubali kwenda na Mungu.
Oh, yeah.
Ya.
Watu wameipokeaje hii kazi Niwe Mabaki? Kuanzia idea, ilikupa ugumu wote kutengeneza jina la wimbo?
Ya, ilinipa ugumu sana kwa sababu ya kukombaini hivyo vitu ilikuwa nipa ugumu, lakini pia watu wameipokea vizuri, japokuwa kuna wengine pia wakaibuka kwenye challenge kidogo.
Mm. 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 Oh, yeah.
Baada ya kupigwa hapa redioni wakawa wamenitumia jumbe mbalimbali kwamba Lili Mabaki vipi, wengine wakawa wanajaribu kuchanganya kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba watu wameenda extra mile kufikiri zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajaribu kuwapatia majibu baadhi yao, lakini kikubwa ndio hicho kwamba mabaki ninayozungumzia hapa ni mabaki ya watoto wa Mungu. Maana mwingine alikuja akasema labda wale ambao wakinyakuliwa watabaki.
Mm.
Nikamwambia hapana, hapa nazungumzia mabaki ambao ni watoto wa Mungu ambao watakubali kuibeba Injili ama kuibeba kweli katika kipindi hiki cha mwisho.
Oh, yeah.
Ya.
Sawa, Niwe Mabaki unazungumza uwe mabaki baada ya kifo ama ukiwa hai?
Nikiwa hai hapa, kwa sababu mtu anayekuwa mabaki ya Kristo ya hapo sasa.
Ehe. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Mm.
Yaani mabaki ya Kristo kwamba ukiwa hai hapa ili mwisho wa siku wewe Kristo atakaporudi basi wewe uwe mmoja kati ya hao.
Mm. Oh, yeah.
Kwa kikubwa nimezungumzia hapa kabla ya ufu ama kabla ya kifo, then baada ya hapo wewe utaendelea kuwa mtoto wa Mungu na kuvaa sura ya Mungu.
Mm. Oh, yeah.
Ya.
Sawa, tuiachie kazi Ibrace, ibariki alafu tuiachie.
Ya, kwa kweli naibariki na niseme tu labda watu wengine waendelee kufikiria kwa kina, na mimi watapata kitu kizuri zaidi.
Sawa, iko YouTube na kwingineko wapi?
Iko YouTube, hiyo kazi iko YouTube kwa channel yangu Lilian Mwambatula, lakini pia hata mitandao mingine ya kijamii yote natumia kwa jina hilo hilo la Lilian Mwambatula.
Mm. Mm.
Labda naweza nikaacha namba zangu za simu.
Sawa, tuisikilize alafu tuje kutoa namba.
Niwe mabaki yako, niwe mabaki yako, niwe mabaki yako, niwe mabaki yako. Bwana, niwe mabaki yako, niwe mabaki yako. Na mimi niwe mabaki yako, niwe mabaki yako. Kama Rutu katikati ya Sodoma na Gomora, niwe mabaki yako. Kama Nuhu katikati ya kizazi cha uovu mwingi, niwe mabaki yako. Na Ayubu kule nchi ya Usi, niwe mabaki yako. Na mimi niwe wa mfano wako, niwe mabaki yako.
Eh?
Huo nakosea.
Wako unanisikia kwamba "Ai, jamaa hapa kachemka aisee, bana bana."
Kabisa kabisa.
Huwa unajisikiaje mtu akikosea jina lako?
Aisee, mimi nimeshazoea niseme sasa hivi kwa sababu
Hivi hauwezi kufupisha, kuna haja gani ya kutumia jina la mbele huko? Hauoni ukiolewa itakupa shida kidogo kwamba uanze tena kuchange na nini na usha brand?
mimi nalipenda.
Sawa. Huoni kama watu wanalikosea kosea namna ambavyo wanatamka ni kama wanakukosea pia?
Ni kweli wanakosea, ila wengi ambao wameweza kidogo kumasa wanaishaga tu Lilian Mwamba. Ehe, inatosha hapo.
Sawa, tuambie nyimbo inapatikana wapi, wewe unapatikana wapi na namba za simu na nini na kingine chochote ambacho ulisema leo nikienda radio nitaweza kukisema.
Ah, okay, kwanza la kwanza niseme huo wimbo unapatikana YouTube kwa channel yangu Lilian Mwambatula, lakini pia katika mitandao ya kijamii yote natumia Lilian Mwambatula.
Yeah. Oh, yeah.
Lakini pia namba zangu za simu ambazo unaweza ukanipata moja kwa moja ni 0786063407.
Taratibu watu wanatoa pattern bana.
Ah, okay.
Eh, tu taratibu kidogo. Mm.
0786063407.
Hizo ndio namba zangu ambazo unaweza ukanipata, lakini pia ninaabudu Wapo Mission Airport ya zamani kwa Pastor Kazio.
Oh, yeah.
Kitu chengine labda nachoweza kuongezea hapo kwamba wale ambao wana huduma hii kama mimi wasikate tamaa. Kama kweli wameitwa na Mungu, basi wajitie nguvu, wafanye, kwa sababu njia yetu ni moja, tunataka tumtumikie Mungu. Kwa hiyo lengo letu liwe hilo tu, gospel first, then vingine vitafuata.
Au sio?
Ya, kwa kikubwa nawashukuru wote ambao mmepokea ujumbe huu. Kwa maoni mengineyo nifate huko katika hiyo mitandao ya kijamii, hiyo namba yangu nitafute, nipo tayari kupokea.
Rudia namba.
Namba yangu ni 0786 06 3407.
Oh, yeah.
Ya.
Kuna mmoja anasema anaweza akafupisha akaita Limwamba.
Jamani, Lilian Mwamba inatosha.
Nikitazama kanisa la leo, roho yaniuma. Nikitazama kanisa la nyakati hizi nahisi kuogopa.